Mimi naitwa Jacob Oeni, nimetokea Nairobi, Kenya, nimefika hapa Dar es Salaam, Tanzania, na mimi ni mwanachama halisi wa Yanga. Kadi yangu ndio hii, niko na kadi kama mwanachama halisi, si shabiki wa kuvaa jezi tu. Nimekuja kama mwanachama wa Yanga na shabiki mkuu kutoka Kenya wa Yanga. Kutoka Kenya kuja Tanzania, kinachonivutia kwa ajili ya Tanzania ni kwa ajili ya mpira ama burudani ya Yanga. Ujue katika maisha mpaka uwe na mchezo ambao unaokufurahisha, na katika kila nchi mimi kuna timu ambayo wanaifuatilia, naona ya kwamba hii timu itanipa raha katika maishani mwangu. Hata ukiangalia timu za England na timu yangu huko, kija hapa Tanzania timu yangu ya Tanzania ni Yanga. Yanga ina burudani ya ajabu ha? Yanga inacheza mpira. Yanga sina wasiwasi na Yanga, sababu Yanga hata ukiweka na Man City watacheza na hawatakuwa na wasiwasi ha, watatulia. Ndiposa mimi nafurahia Yanga. Wacha nikwambie, Kenya nina timu yangu. Kenya nina timu yangu ambayo naishabikia. Ni timu ambayo inaitwa FC Leopard, ndiyo timu yangu huko Kenya. Na hapa Tanzania nina timu yangu, Uganda nina timu yangu. Lakini tukifika Afrika mzima, wametoa timu Afrika mzima ya kwamba timu zitakapoanza kushabikiwa, nitaacha FC Leopard nitashabikia Yanga. Kwa nini? Kwa sababu ya burudani na jinsi Yanga wanavyocheza mpira wao kwa utaratibu na jinsi Yanga wana uongozi wao, injinia ambaye ni rais wao ana mwelekeo na ana maono ya mbele. Unaona, ni mtu ambaye ana akili, ni kijana mdogo lakini ni mtu ambaye ana akili. Ukimfuatilia hivi hivi kindaki kindaki hautamuelewa, lakini ukimfuatilia kiundani, huyu kijana ana maono na ana mlengo la kufikisha timu mahali ambapo inatoka. Sababu huyo injinia ni mtu ambayo mimi nimemfuatilia, ndio amenipa furaha nikuje Tanzania nione ya kwamba ni vipi anavyoendeleza timu ya Yanga Africa Club kuendelea katika klabu kubwa Afrika mzima. Yanga nilianza kuishabikia wakati wa wachezaji wakina Mrisho Ngassa, wakina Tambo wakianza kuishabikia, lakini Yanga yenyewe imeniingia kwa damu mwaka wa 2023 kabisa kabisa, ndipo nikasema ya kwamba Yanga ikicheza na Simba lazima niwepo.
Kipindi hicho ndo Yanga inatoka kwenye fainali ya kombe la
Inatoka katika fainali ya kombe shirikisho, wakina Pacome wakicheza hapo, unaona hao ndio nilianza kushabikia Yanga, ndiposa nikaifurahia Yanga. Hata ukikata hii kitole yangu hii, hebu ukienda kuchukua panga ukikata, utaona jina la Pacome likitokea kwenye kitole yangu, kwa sababu naipenda Yanga.